Uangalifu mkuu unapewa kuchukua hatua za msingi kwa lengo la kuwalinda vijana kutokana na magonjwa mbalimbali, Waziri wa Afya wa Ethiopia Daktari Mekdes Daba alisema. Mkutano wa tano wa vijana na afya ya vijana ulifanyika katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, chini ya mada upataji na ubora mfumo wa afya msikivu kwa vijana wote. Maafisa wa serikali ya kiwango cha juu na pia vijana wanaotolewa kutoka majimbo yote ya kikanda na tawala za mijini walishiriki katika hafla hiyo. Katika hotuba yake kwenye hafla hiyo, waziri alisema kuwa shughuli na mikakati inayohusiana na sekta ya afya inategemea njia ya vijana ipasavyo, shughuli zinazowezesha kuboresha maarifa juu ya masuala yanayohusiana na afya na pia kuongeza ushiriki wa vijana inafanywa, alisema na kuongeza, juhudi kubwa zinapaswa kutolewa ili kulinda vijana, kwani wamewekwa wazi kwa idadi ya kijamii na changamoto zinazohusiana na afya. Waziri wa Wanawake na Masuala ya Jamii, Daktari Ergogie Tesfaye, kwa upande wake alisema kuwa vijana ni kipindi cha maisha cha dhahabu ambacho kinahitaji umakini maalum. Ikiwa kipindi hiki cha umri wa dhahabu hakijashughulikiwa vizuri, vijana watafunuliwa na changamoto mbalimbali za kiafya na kijamii, Ergogie alisema na kusisitiza hitaji la kutoa huduma sahihi ya afya na ulinzi kwa vijana. Alisema kuwa kuhakikisha ushiriki wa jumla na faida za vijana ndiyo dhamira kuu ya huduma yake, na alionyesha kuwa msaada unaofaa utapewa kwao katika suala hili. Waziri wa Elimu Profesa Berhanu Nega pia alisema kuwa umakini maalum hupewa kuwezesha kizazi kijacho kujenga uwezo wa kiakili na wa mwili na kuhimili changamoto zinazotishia siku zijazo.